Haleluya, karibuni sana katika jina la Yesu. Tushiriki neno la Mungu pamoja katika kitabu cha Isaiah 66 mstari wa 9. Nimeipatia kichwa chake God will not stop in the middle. Na wacha tusome pamoja Isaiah 66 mstari wa 9 inasema, in the same way I will not cause pain without allowing something new to be born, says the Lord. If I cause you the pain, I will not stop you from giving birth to your new nation, says your God. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona ya kwamba there are seasons in life ambao tuna feel like tuko kwa labor. Jina la Bwana liinuliwe. Unaona umeomba, unaona umegojea, umevumilia uchungu, umeona umebebana na ahadi za Bwana, lakini unaona kana kwamba ahadi, unaona kana kwamba zimekwama, zimekawia sana, zimekwama. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo ndio tunaona Mungu anatuambia ya kwamba katika neno lake anauliza, in the same way I will not cause pain without allowing something new to be born. Jina la Bwana liinuliwe. Ati hata ruhusu uchungu akijua hakuna kitu mpya ambacho kinaenda kuzaliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu hawezi achilia jambo ambalo ni yeye amelianzisha, hawezi achilia katikati. God will not stop in the middle. Jina la Bwana lipewe sifa. Isaiah 66 ndio chapter ya mwisho ya Isaia. Tunaona inafuga na hope. Jina la Bwana lipewe sifa. Israel had gone through exile. Walikuwa wameface destruction. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tunaona Mungu anamalizia hii kitabu ya Isaia na restoration. Ni kitabu ya restoration, hii kitabu ya Isaiah 66. Tunaona restoration of Jerusalem. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona comfort for God's people. Tunaona sudden birth of a nation. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaona hapa ikicompare restoration na childbirth. Kwa nini? Sababu in childbirth kuna uchungu. Kuna uchungu mwingi sana. Lakini kwa hiyo uchungu ina produce life. Kuna uhai inagojewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Your pain is not pointless. Your struggle is not empty. Praise the name of Jesus Christ. You are in labor. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona ya kwamba shall I bring to birth? Anauliza, shall I bring to birth? If God brings something to the point of birth, it means, hallelujah, ni yeye alikuwa amelipanda. Kama limefikia kuzaliwa, inamaanisha ni yeye alikuwa amelipanda. Ni yeye alikuwa, he formed it. Ni yeye ameisustain mpaka imefika izaliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni yeye amelilinda. Ni yeye ameiprotect. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu haanzishi jambo hivi hivi. God does not accidentally begin things. Hapana. Mungu haanziagi tu jambo hivi kimzaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama amekupea maono, atamaliza. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama Mungu amekupea ndoto, hata kama inaonekana imekawia namna gani, hata kama inaonekana kama hiyo ndoto ni kubwa namna gani, ati kana kwamba haiwezekani, hiyo ndoto lazima itatimia. Haitakufa sababu kama ni Mungu alikupatia hiyo maono, kama ni Mungu alikupatia hiyo ndoto, haitakufa. Jina la Bwana liinuliwe. Ukaona tukiona mfano kama Ibrahim aligojea. Tunaona Joseph mpaka alipelekwa mpaka jela, lakini alimalizia kwa palace. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaona hata mtu kama David. Jina la Bwana lipewe sifa. God allows the process, but he never cancelled the promise. Jina la Bwana lipewe sifa. And allow the process. Ya hiyo ya kubeba mimba miezi 9. Hiyo process Mungu anaiallow. Lakini kuna promise pale mwisho ambao inakuja kuzaliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo calling ambao uko nayo, Hiyo kitu ambayo uko nayo, hiyo jambo ambalo uko nalo, si wewe uliyelianzisha. Kama limeanzishwa na Mungu, hataliachilia. Jina la Bwana lipewe sifa. If God started it, God will complete it. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio, kama ni Bwana amelianzisha, atalikamilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wa childbirth is painful. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla mtoto azaliwe, kuna hiyo discomfort, kuna hiyo pressure mingi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, wakati uko kwa hiyo pressure, wakati uko kwa hiyo delivery room, jina la Bwana lipewe sifa. Wakati uko kwa labor, inamaanisha uko karibu kuzaa hicho ambacho kiko ndani yako, uko karibu kuzaa huyo mtoto. Ndio maana uko katika huo uchungu mwingi hivyo, sababu uko kwa labor. Hiyo uchungu si ya bure, kuna kitu kinazaliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Hata Yesu Kristo mwenyewe tunaona ya kwamba alipitia uchungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati alikuwa msalabani, Yesu Kristo aliona kana kwamba ako betrayed. Yesu Kristo alisuffer, alimwaga damu, ikawa giza, giza tele katika jina la Yesu Kristo wakati Kristo alikuwa kwa msalaba. Lakini aliendure yote na akazaa wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa. After hiyo uchungu yote alizaa wokovu. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu hawezi achia jambo katikati. Lile jambo ambalo alianzisha, Mungu haachiagi jambo katikati. Akianzia jambo lazima ahakikishe ya kwamba limekamilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anasema ya kwamba unafikiria naweza kukubeba hii safari yote ya miezi 9 nikubebe? Unafikiria naweza kukufundisha huo muda wote Mungu amekufundisha? Unafikiria Mungu anaweza kukulinda hiyo muda yote? Unafikiria Mungu anaweza invest kwako hivyo vyote tena afike mahali akuachilie? Hapana, huyo sio Mungu. Mungu hawezi. Kama ni yeye amekubeba huo muda wote, lazima kile ambacho kiko ndani yako kizalike katika jina la Yesu Kristo. Maadui wapende wasipende, kile ambacho Mungu anataka kizalike lazima kizalike mpendwa, hata kama uko katika huo uchungu. Mungu huo uchungu anauangalia ndio uzae kile ambacho Mungu anataka kizalike katika jina la Yesu Kristo. Mungu anajua kumalizia kile ambacho ameanzisha. Hata tukiangalia hata kwa creation, katika kitabu cha Genesis, Mungu hakuumba vitu nusu nusu, aliumba kila kitu akamaliza. Akaumba mwanadamu akamaliza, na wakati alimaliza akasema it is good. Akamaliza akasema it is good. Hakuumba vitu nusu nusu, aliumba na akamaliza. Jina la Bwana lipewe sifa. Adui anaweza jaribu kuattack during birth ili aweze kuua kile ambacho Mungu amebeba. Tunaona example kama Farao na Herode. Walikuwa wajaribu kuattack ndio waue kile ambacho kilikuwa kinazaliwa. Sababu wakati wa kuzalika kuna mabadiliko, kuna kitu inazalika ambacho kitaleta mabadiliko. Lakini wacha nikwambie, aliyeanzisha kazi njema ndani yako, yeye ndiye atalinda hicho ambacho kiko ndani yako, na yeye ndiye atafanya kizalike katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unasikia kama uko under attack, inamaanisha kuna kitu ambacho kinazalika ndani yako. Kuna kitu unaenda kuzaa na Mungu atakilinda mpaka kizalike katika jina la Yesu Kristo. Mungu akifungua tumbo, anauliza, shall I shut the womb? Hapana. If God opens, kama ni Mungu amefungua, no man can close. Jina la Bwana lipewe sifa. No witches can close. Hakuna hata wachawi wanaweza zuilia kile ambacho kinazalika. Hakuna kitu yoyote ambacho kinaweza zuilia mipango ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata wakati wa Hana ulifika, wakati wa Sara na Elizabeth wakati ulifika, wakati wao ulipo, hakuna jambo liliweza kuzuilia. Wakati Mungu alisema ni wakati sasa wa kuzaliwa kwa Isaka, hakuna hata miaka haikuzuilia. Hata wakati Elizabeth ilifika ni wakati wa Elizabeth, Mungu aliondoa aibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hana pia akafunguliwa tumbo yake.
Juu wakati wa Mungu ulifika kuzalisha kile ambacho, wakati wa Mungu ulifika wa kuzalisha kile ambacho alikuwa ameahidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona ya kwamba Mungu akisema ni saa hizi, hakuna kitu ya kuzuilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kitu inaweza, Mungu akisema kitu kizalike, kama anaweza sema a nation izaliwe wakati huo huo na inazalika. Ni nini hiyo mpendwa ambao umebeba? Hiyo uchungu ambao umepitia, wakati wako hautazaa upepo. Kubaliana na mbingu useme, ujue ya kwamba hautazaa upepo, utazaa makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine mtu anaweza give up the last time wakati inabidi usukume mtoto azaliwe, na hapo ni vibaya sana kuquit kabla uzae kile ambacho kiko ndani yako. Hapo ni utaleta tragedy, sababu sasa kile kiko ndani yako usipokizaa wakati kinapaswa kuzaliwa, si unaona sasa hiyo wakati utaharibu mambo. Wakati hata ukisikia umechoka, usikie kana kwamba hautaki kuendelea, mpendwa, jitie nguvu katika huo uchungu, jitie nguvu katika maombi. Sukuma kabisa kile ambacho umebeba, sukuma kabisa uzae hiyo makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ni nini hiyo ambacho Mungu anataka kuzalisha ndani yako? Nini hiyo ambacho kiko ndani yako ambacho Mungu anataka kizalike? Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes kile ambacho kiko ndani yetu, sometimes watu wanaweza kosa kukiona sababu ni Mungu amekiunda ndani katika jina la Yesu Kristo. Lakini wakati wa hiyo kitu kuzalika, hakuna mtu atakiignore, sababu kikizalika kitaonekana katika jina la Yesu Kristo. Mtoto akizalika, after umetoka kwa hiyo uchungu, kile ambacho utazaa mpendwa, kitaletea Mungu utukufu. Huo mtoto ambaye utazaa mpendwa, ataletea Mungu utukufu. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu anasema siku ya leo, I did not bring you this far to leave you. Praise the name of Jesus Christ. I did not allow the pain without planning the birth. Hallelujah. I will not shut what I opened. Hawezi funga kile ambacho ni yeye alianzisha. Your tears were not wasted. Hiyo uchungu umelia, machozi hayo umelia wakati wa huo uchungu, hayo machozi haijaenda to waste. Jina la Bwana liinuliwe. Maombi yako haijakuwa ignored. Jina la Bwana lipewe sifa. Your season of labor is about to produce life. Hallelujah. It is about to produce life. And hii ndio wakati kwa huo uchungu uko mpendwa, Mungu hajaallow hiyo uchungu ati ili uaibike. Anataka kizalike kile ambacho kiko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kaa katika imani, usikubali kuachilia kile ambacho Mungu amekupatia, usikubali kuachilia mpendwa. We jisurround na watu ambao wanakuencourage. Surround yourself with encouragers. Wakati huu we tembea na watu ambao wanakuencourage, sababu tunaona kama mwanamke akiwa kwa labor ana scream sababu ya uchungu, anasema I cannot do this, anasema siwezi, lakini madaktari pale wanamwambia you are already doing it, wanamtia nguvu, wanamuencourage, wanamwambia uko karibu kuzaa, sukumana, jitie nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jisurround na encouragers ambao wanakutia nguvu. Usikubali kuenda na ambao wanakuonyesha hakuna kitu unafanya. Endelea na wale ambao wanakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati unasikiaga kana kwamba unaweza quit, lakini mbingu inasema uko karibu kufikia, uko karibu kufikia. Mbingu inasema sukumana kabisa, uko karibu kufika mahali Mungu alikuita uende. Mpendwa, usiachie katikati kile ambacho kinataka kuzalika ndani yako. Usiquit katika, hata kama uko katika uchungu wa aina gani, huo uchungu hautawenda to waste. Lazima uzalishe makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Labda unajihisi mahali uko ya kwamba umestuck in labor. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda unajihisi unasikia kana kwamba Mungu amekusahau. Leo, siku ya leo Mungu anakuuliza, je, shall I bring to birth? Naweza kuleta, Mungu anakuuliza na tusome hiyo andiko mara ingine. Anasema in the same way I will not cause pain without allowing something new to be born, says the Lord. If I cause you the pain, I will not stop you from giving birth to your new nation, says your God. Lazima usalishe makusudi ya Bwana mpendwa. Lazima kama yeye ni yeye aliahidi. If he promised, he will perform. He will complete. Praise the name of Jesus Christ. He will fulfill the promises ambazo alikupromise mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni Mungu alianzisha, lazima atalikamilisha. Mungu wetu hashiagi katikati. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima promises za Mungu ndani yako zisalike. Lazima breakthrough ya Mungu ndani yako isalike. Hiyo calling itasalika katika jina la Yesu Kristo. Lazima hiyo restoration iweze kusalika katika jina la Yesu Kristo. Mungu hataachia katikati. God will not stop in the middle. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hataachia katikati mpendwa. Sukumana hapa, umebakisha kidogo. Uko karibu kumaliza mpendwa, usiquit. Kile ambacho kinataka kusalika ndani yako, usikubali jambo lolote lifanye uachilie. Sababu mbingu imeamua ikasema wakati ndio huu. Usikubali kusahau upepo mpendwa. Ukubali Mungu afanye kazi vile mbingu inasema. Ukubali kusalisha hicho ambacho kinafanya usikie huo uchungu, na utatoka na uhai katika jina la Yesu Kristo. Utatoka na kitu cha maana. Utatoka na kitu ambacho kitafurahiwa na wengi. Utatoka na uhai. Hicho ambacho kinasalika kitaleta mabadiliko katika maisha yako, katika nchi na hata ulimwengu wote. Kicho ambacho Bwana anasalisha, kwa sababu ni yeye alianzisha na yeye ndiye atakamilisha katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, nakupenda mahali uko. Mungu akubariki na akutende mema. Endelea kusikiliza hii mahubiri na uendelee kusubscribe na uendelee kubarikiwa, kwa sababu Mungu anakupenda katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa mpendwa, amen.